Leo tunataka kuzungumzia chuo cha Waislamu cha Morogoro, na hiki chuo kama watu wengi wanavyojua kimeanzishwa karibu miaka 16 iliyopita sasa, na ukitazama vision yake ni kuwa kituo bora chenye kutoa programu nzuri kuliko zote katika nchi hii, katika maeneo ambayo vyuo vingi haviyatoi. Lakini muhimu zaidi ni mageuzi and transformation ya watu wanaokuja hapa, hasa wanafunzi, kuwafanyia mageuzi katika materials, yani hali zao, lakini pia na morals, yani tabia zao vile vile, ili watu wazuri zaidi. Tunachokitazama ni athari katika jamii, ili mtu akitoka hapa yoyote katika maeneo ya kazi akimuona ajue huyu kijana ametoka Muslim University of Morogoro kutokana na hulka zake tu. Sasa ni vizuri kuangalia academics, lakini pia sisi tunataka kutazama tunamtransform namna gani mwanafunzi wetu ili awe mtu mzuri zaidi katika jamii. Hilo ndio jambo muhimu hapa Muslim University of Morogoro, na sisi sote, uongozi, walimu, walinzi, kafeteria, wafanyakazi wote tunashirikiana katika hilo. Kwa hiyo ni kazi ya walimu kuwatazama wanafunzi, lakini hata walinzi wetu wanawatazama wanafunzi vile vile. Hata watu wa library wanatazama wanafunzi vile vile, matrons wanatazama wanafunzi na wanafunzi wenzao wanawatazama walinzi wao vile vile. Kwa hilo ni muhimu sana hapa kwetu, na nia ni hiyo ya kuisha tunafanya mageuzi mazuri kwa watu wanaokuja hapa ili wawe wa binadamu bora zaidi huko watakaokwenda kufanyia kazi. Hilo lilikuwa moja. La pili, tunafanya mambo haya kwa namna mbili. Moja ni madarasani. Kwa hiyo hii transformation inafanyika katika madarasa, kwenye lectures, kwenye fieldwork, wakienda kufundisha wanafunzi huko katika madarasa yao, lakini vile vile kwenye seminars. Kwa hiyo classrooms ni eneo moja transformation inafanyika, lakini vile vile tumeweka nia kwamba mwaka huu hii transformation tutaiendeleza pia kwenye community, katika jamii yetu. Jamii ni hii ya Morogoro inayozunguka, lakini vile vile katika jamii kubwa ya Waislamu katika nchi hii. Hili la jamii ni muhimu sana kwa sababu kuna watu wengi, kwa mfano wana biashara ndogo ndogo hapa zina matatizo mengi, na sisi hapa tuna wataalamu wa biashara. Sasa tunataka kuunganisha wataalamu wa biashara na wafanyabiashara ndogo ndogo ili kuhakikisha matatizo yao tunayamaliza, lakini vile vile kujaribu kuwaunganisha wao na taasisi ambazo zinaweza kuwafanyia utatuzi wa shida zao, kwa mfano mabenki ya Kiislamu. Kwa hiyo hiyo program alhamdulillah tunaianza mwaka huu katika likizo kubwa, na tutawaita watu hapa na wengine tutawafuata huko katika masoko yao kuwaelezea vitu muhimu katika mambo ambayo tunahisi biashara ndogo ndogo zina shida na sisi tuna utatuzi wa kuwa. Hilo moja. Lakini la pili ni mashule. Tuna mashule mengi ambayo ni ya Kiislamu, yani yanaendeshwa na ama wamiliki wao ni Waislamu au zinatajwa kama ni shule za Kiislamu, shule za BAKWATA tunasema ni shule za Kiislamu, au shule za watu waliozianzisha Kondoa huko ambazo tunaamini ni shule za Kiislamu. Tunafikiri kwamba shule zile zinahitaji kupewa uwezo mzuri zaidi wa kuendesha shule zao. Kwa hiyo tunataka kwanza kufanya kitu kinaitwa baseline study, kujua shule hizi ni zipi, ziko wapi, zina sifa zipi, ili tuwe hapa na database ya shule zote za namna hiyo. Lakini vile vile kujaribu kuangalia case studies, zimeanzishwa lini, zinakuwa namna gani, matatizo yao ni yapi, ili kuangalia maeneo ambayo tungeweza kusaidia ili actually tuweze kusaidia. Kwa hiyo hilo ni la pili katika maeneo ya shule za Kiislamu. Lakini vile vile ambalo tunakuwa tukifanya siku nyingi ni kuwapeleka wanafunzi wetu kusaidia katika shule hizo. Kwa hiyo wakati wa practical training tunawapeleka wanafunzi wetu hapa kufundisha katika shule za namna hiyo na shule nyingine zote ambazo tunapata nafasi ya kuwapeleka wanafunzi wetu, na hilo pia linaleta athari kwamba watu wanaona wanafunzi wa MUM wako namna gani katika maeneo yao, na kwa kweli hilo linatusaidia sana katika kuhakikisha kwa mwakani tunapata wanafunzi wazuri zaidi.
Kwa sababu wanapeleka sifa nzuri kule waliko.